Mnamo Oktoba 21 mwaka 2013, Bwana Mungu alijifunua kwake Bwana Richard, akamwambia kwamba akae tayari kwani watakuwa na safari ya pamoja. Hakujua ni aina gani ya ziara hiyo ambayo angeifanya. Kwa hiyo alikuwa akifikiria sana juu yake. Alikuwa akijiuliza ni safari ya aina gani ambayo Bwana Mungu alikuwa anaenda kufanya naye. Naam, habari ya kwako msikilizaji. Nikukaribishe katika ushuhuda huu, ushuhuda wa kweli wa Bwana Richard Antwi wa huko nchini Ghana, ambaye alipata kibali cha kwenda katika ziara ya mbinguni na kujionea mambo mengi mbalimbali ya kustaajabisha. Ushuhuda huu umetafsiriwa na kusimuliwa kwako nami Jacktan Msafiri. Karibu sana. Nilikuwa nimehudhuria katika mkutano huko nchini Nigeria. Ulikuwa ni mkutano ambao umeandaliwa na harakati ya uamsho wa utakatifu ulimwenguni kote, yani Holiness Revival Movement Worldwide. Hii ni harakati isiyofungamana na madhehebu yoyote. Hiyo ilikuwa mnamo mwezi Desemba. Tulirudi mnamo tarehe 17 Desemba, na kisha tukiwa njiani kwenda kwenye gari yetu, nilianza kupata maumivu makali ya kichwa. Nilimeza dawa lakini haikusaidia kitu. Nilipofika nyumbani maumivu yalikuwa yakiendelea kuwa makali. Ingawa nilikuwa na dawa ndani ya nyumba yangu, lakini haikusaidia chochote. Kwa hiyo siku iliyofuata niliamka asubuhi na kwenda kazini. Kwa kawaida mimi hufanya kazi mpaka usiku sana, lakini siku hiyo kwa sababu ya maumivu niliyokuwa nikiyapata, maumivu ya kichwa, ilibidi niweze kufunga mapema. Nilikwenda nyumbani kisha nikatafuta dawa ambayo nilikuwa nayo chumbani kwangu, lakini sikuweza kuiona hiyo dawa. Ingawa nilijua kuwa nilikuwa na dawa hizo mahali pale, lakini nilitafuta na kutafuta, lakini sikuweza kuiona. Kisha nilianza kuhisi baridi, nikitaka nijifunike mwenyewe, lakini kabla ya kujifunika nguo zile, kuna kitu kilivuta nguo zangu kutoka kwenye mwili wangu. Sikuweza kuelewa ni kitu gani kilikuwa kinaendelea, lakini ndugu, nilikuwa nikiteseka. Wakati maumivu haya yote yakiendelea, nilikuwa nikijaribu kupambana kuona ikiwa kama nitaweza kupunguza haya maumivu japo kidogo. Nilikuwa nikipambana kwa uchungu. Wakati nikipambana huku na kule, kile nilichoweza kuona ni kwamba roho yangu ilitoka mwilini mwangu. Kisha nikaona mwili wangu umelazwa juu ya kitanda. Pale roho yangu ilipokuwa imesimama, kando yangu nilimuona Bwana Yesu Kristo, naye alikuwa amesimama. Wakati nilipomuona Yesu, aliniambia safari yetu inaanza punde. Kile kilichofuatia ni roho yangu pamoja na Bwana Yesu kutoka nje. Tulitoka nje ya nyumba yangu kuelekea kwa mbele. Tulipotoka nje nikaona kwamba mahali pote pale palikuwa ni giza sana, hata sikuweza kuona chochote. Nikapiga kelele, Yesu, siwezi kuona chochote. Bwana Yesu alinisaidia na mara moja niliweza kuona kila kitu. Kulikuwa na mwanga kila mahali. Sasa nilikuwa ninaweza kuona. Lakini nikaona kwamba hakukuwa na jengo lolote lililokuwa limesimama mahali pale, tofauti na jengo la nyumba yangu pekee ambalo lilionekana wakati ule. Mahali pale palikuwa pakavu sana, palikuwa patupu, hakukuwa na kitu chochote. Bwana alinishika kwa mkono na tukaanza kusafiri kwenda mbinguni. Kwa kweli tulikuwa tukienda kwa kasi ya ajabu. Ilikuwa ni kasi ya ajabu zaidi ya kitu chochote unachoweza kufikiria. Tulikuwa tukisonga kwa kasi kubwa kuliko hata ndege. Nakumbuka wakati tunaenda tulikutana na umati wa watu wengi njiani, na hilo lilinifariji likanifanya nifurahi kwamba Siko peke yangu ninayefanya ziara hii. Kwa hiyo nilifurahi kwamba nilikuwa nikifanya ziara hiyo na Bwana Yesu, nikiwa sambamba na watu hao wengine ambao niliwaona. Tulipoenda mbali zaidi, niliona kikundi cha watu, wanaume, wanawake wakiwa na watoto wao. Wanaume na wanawake walikuwa wakishikana mikono na watoto wao walikuwa kando yao. Kulikuwa na kamba ndogo, lakini hawakuweza kuivuka. Kamba hiyo ilitumika kama kizuizi kwa kundi kama hilo la watu. Hawakuweza kuvuka. Kwa hivyo nikamuuliza Bwana, je, kwa nini watu hawa wamesimama hapa na hawawezi kuvuka kamba ndogo kiasi hiki? Bwana akasema, ndiyo, hawawezi kuvuka. Hawa ni watu ambao wananihudumia kikamilifu. Wazazi hawa wananihudumia, lakini hawawezi kuwaadhibu watoto wao. Hawawezi kuwafundisha watoto wao katika njia ya Bwana ili watoto wao pia wajifunze na kunitumikia. Tena Bwana akasema, wazazi hawa ni aina ya wazazi ambao hufanya vitendo vya kupigana mbele za watoto wao kila wakati. Hata wakati ambapo watoto ama mtoto wake atakosea na ikatokea mtu akawaadhibu kwa njia fulani, watakwenda kupigana na mtu huyo. Tena alisema kuwa wazazi hao wanajua kabisa maandiko, hasa kile kitabu cha Mithali 22:6 kinachosema kwamba wale watoto katika njia iwapasayo, nao hawataiacha hata watakapokuwa wakubwa. Lakini wazazi hawa hawakufanya hivyo, na kwa sababu hiyo ndio sababu watabakia hapa mpaka watubu. Hawawezi kuvuka mstari huo. Hatua nyingine iliyofuata ambayo tuliifikia, tulifika mahali ambapo tulikutana na kundi la watu, watu wengi, na kulikuwa na mwamba mkubwa mahali pale. Kwenye mwamba ule kulikuwa na maandishi ambayo yameandikwa kwamba Yesu Kristo. Niliona watu hawa, watu wengi ambao walikuwa tu wakiuzunguka ule mwamba. Ingawa mwamba ulikuwa una maandishi yaliyoandikwa Yesu Kristo, lakini walikuwa wakiuzunguka tu ule mwamba. Niliona nyumba za watu hawa ambao walikuwa wakiuzunguka ule mwamba. Walikuwa wameshikilia vitu mbalimbali kama vile mafuta, vitambaa vya mikononi, chupa za maji, chumvi, taa pamoja na vitu vingine. Nilimuuliza Bwana, je, walikuwa wakifanya nini na vitu hivyo? Bwana akasema, hawa ni watu wale ambao waliamini mambo haya. Wanakwenda kwa wachungaji pamoja na wale wanaojiita manabii, na wanapewa vitu hivi vya kutumia kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hivyo wameweka imani zao katika vitu hivyo badala ya kunitegemea mimi. Na huo mwamba ni mwamba wa zama. Kwa hivyo badala yake wameweka imani yao na kuvitegemea vitu hivyo ambavyo wamevishikilia. Kwa hiyo Bwana alisema hawawezi kuondoka kutoka mahali hapo walipo. Pia walizuiliwa na mwamba. Hivyo basi nikamuuliza Bwana, kwa hiyo watafanya nini Bwana? Bwana akasema, ikiwa watatubu na kuziacha njia zao mbaya, wakiamini na kunitegemea mimi mwamba, basi wataweza kuendelea na safari yao. Kwa hivyo tunapaswa kuwaacha ili tuendelee na safari yetu. Tulipoenda mbali kidogo juu kwa kasi ile ile kubwa, tulikwenda na kukutana na kikundi cha watu ambao pia wamezuiliwa na kamba. Kamba ndogo, lakini hawakuweza kuvuka. Bwana akaniambia, hawa ndio watu wale ambao hawawezi kusamehe kaka zao ama dada zao wanapowakosea. Wengine ingawa wanasema kwamba tumekusamehe, lakini kiukweli wanasema uongo. Watu kama hao wanajua kabisa kwamba hawajawasamehe wakosaji wao, na kwa sababu hiyo hawawezi kuendelea kuingia katika mji ule, na ndiyo maana wamebaki mahali hapo. Tulienda mbali zaidi na tukakutana na kikundi kingine. Pia kulikuwa na kamba ile ile iliyokuwa imewazuia. Nilimuuliza Bwana, kwa nini pia hawa wako hapa? Bwana akasema, hao ni watu ambao mioyo yao imejaa uongo. Wanakula uongo, wanalalia uongo, hufanya kazi za uongo, wamejaa uongo. Kwa hivyo Hawawezi kuendelea na safari ya kwenda katika ule mji mtakatifu. Kati ya kundi lile niliona pia wachungaji wengi wakiwemo. Walikuwa miongoni mwa kundi hili la waongo. Kundi la waongo lilikuwa kubwa, na miongoni mwao kulikuwa na watu ambao walikuwa wameshikilia simu ambazo wanazitumia kudanganya. Kupitia simu wanaweza kudanganya kwa urahisi sana, kwa hivyo hawawezi kuendelea na safari. Walikuwa wamekwama mahali hapo. Tulikwenda mbele kidogo na tukakutana na kikundi kingine, kundi ambalo Bwana alisema wao wana tabia mbili, ni waongo na wakati huo huo pia huiba kutoka katika kanisa lake. Ndani ya kanisa la Mungu wanadanganya, wanaiba, na ndiyo maana pia wamebakia katika kundi hilo. Hawawezi kutoka mahali pale isipokuwa wametubu. Katika kundi lile pia niliona wachungaji wengi katika uasi na waumini wengi wa kanisa ambao wanaamini kuwa wanamtumikia Bwana Mungu aliye hai, lakini pia walikwama katika eneo lile, hawakuweza kusonga mbele. Kundi lililofuata lilikuwa ni la watu ambao wako single pamoja na mabachela wa kike na wa kiume. Nilimuuliza Bwana, kwa nini pia watu hawa wapo katika eneo lile? Ndipo Bwana akajibu kwamba wakati ule wakiwa bado hawajaoa au kuolewa, ulikuwa ni wakati mzuri ambapo walitakiwa kumtumikia ipasavyo, lakini walishindwa kwa sababu ya kupenda masuala ya kidunia, wakaipenda dunia kuliko Mungu. Walikuwa wakitumia muda wao, miili yao kujipatia vitu vya aina mbalimbali vya kidunia, ikiwemo pesa, katika wakati ule ambapo mitindo yao ya maisha ilikuwa haimpendezi Mungu. Hawawezi kutoka katika eneo lile isipokuwa wametubu. Kwa hivyo aliniambia tuache na tuendelee. Na tulipoenda katika hatua nyingine, tuliona kikundi cha wanawake na wanaume. Walikuwa wameshikana mikono. Walikuwa ni wapenzi waliooana, wapendanao walioshikana mikono. Nilimuuliza Bwana, kwa nini wapendanao hawa wamesimama hapa wakiwa wameshikana mikono? Wao pia walikuwa wamezuiwa na ile kamba ama kitu kama hicho. Ndipo Bwana akasema, ndiyo, hawa ni wanandoa wapendanao ambao daima walikuwa na visingizio vya kuhudhuria kanisani pamoja na maeneo mengine ya kumtumikia Mungu. Siku zote wamekuwa wakitoa visingizio, wakisema leo nimechoka sana, najisikia kuumwa, hivi na vile. Walitoa visingizio kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu hiyo hawawezi kuchoropoka mahali hapo, kwa sababu walijipenda wao sana kuliko kuipenda kazi ya Mungu. Hawakuwa tayari kwa ajili ya upendo wa Kristo. Kundi lingine ambalo tulikutana nalo pia lilikuwa ni la wapendanao wakiwa wameshikana mikono na walikuwa wamesimama mahali pale. Nilimuuliza Bwana, vipi kuhusu hawa wapendanao? Bwana akasema, hawa ni wanandoa wake kwa waume ambao walifanya uzinzi katika uchumba wao, na kwa sababu hiyo iwapo hawatatubu pia hawataweza kwenda. Wao walikuwa wamefungwa kwa pamoja katika kile kizuizi cha kamba. Tulipoelekea mbali zaidi, tulikutana na kikundi cha watu. Ndipo Bwana akaniambia, hawa ni makahaba. Nikamuuliza Bwana, kwa namna gani? Lakini tumekwisha kutana na watu kama hawa kabla. Bwana akasema, hawa ni makahaba katika mtindo ambao walifanya ukahaba kupitia mioyo yao. Siku zote walikuwa wakiwatamanisha watu jinsi walivyokuwa wakivaa kuelekea kanisani, walivyokuwa wakivaa wakati wakielekea mijini au katika maeneo yoyote yale ambayo yalikuwa yakisababisha tamaa katika mioyo ya watu wengi, na matokeo yake walisababisha watu kufanya ukahaba, uzinzi au hata uasherati. Kwa hiyo wao pia husababisha kitu hicho hicho kimoja. Kwa sababu hiyo wamekwama hapo katika kamba hiyo nyembamba na hawawezi kusonga mbele isipokuwa wametubu dhambi zao.
Tuliendelea mbali zaidi na tulipofika mahali fulani, niliona umati mkubwa wa watu pia wakiwa wamekwama kwenda mbele. Tulipofika mahali hapo nikamuuliza Bwana, je, ni kwa nini watu hawa wengi kiasi hiki wamekwama mahali hapa? Bwana akasema, ndiyo, hawa ni watu ambao wanapenda kujirusha burudani kuliko kunipenda mimi. Wanapenda sana soka kiasi kwamba ukiwaambia kuchagua kati yangu ama kutazama mpira, watachagua kwenda kutazama mpira. Wanapenda TV, wanapenda kukaa kuangalia TV, na unajua mpaka wanasahau kuhusu kazi yangu. Wanaweza kukaa kuangalia TV kiasi kwamba wanaweza hata kusahau kuhusu habari za kazi yangu au hata kuja kanisani. Wanapenda michezo mingi ya aina mbalimbali. Wanapenda burudani zaidi kuliko kujishughulisha na mambo ya Kristo, na kwa sababu hiyo hawawezi kupenya kuifikia mbingu. Kwa hiyo hebu achana nao na tuendelee. Wakati tuliposonga mbele zaidi, niliona kijito au mto fulani hivi mbele yetu. Kwenye mkondo huu wa maji kulikuwa na maua kadhaa yaliyokuwa yameota sambamba na miiba. Watu wengi walikuwa wakiogopa kuvuka mto huo. Ilitakiwa waweze kuvuka mto ule ili waweze kufika upande wa pili. Lakini kwa bahati mbaya, yeyote yule aliyejaribu kupiga hatua alijikuta amekanyaga kwenye ile miiba, kisha kurudi nyuma kwa sababu alihisi uchungu mkali sana. Kwa hivyo wote walikuwa wamesimama tu kando ya ule mto. Nikamuuliza Bwana, Bwana, kwa nini? Bwana akasema, ndiyo, hawawezi kuvuka kwa sababu watu hawa ni watu wale ambao hawataki kujitaabisha, hawataki kupitia mateso kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Watachagua kubaki pale pale walipo. Hawangechagua kusema ukweli katika mazingira ambayo wangeteswa kutokana na ukweli ambao wameuzungumza. Watahitaji wakati wote kujichagua wao wenyewe. Pia wanataka kupata furaha, kwa hivyo hawangependa kupitia changamoto yoyote ile eti kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Ndiyo maana wamebaki hapa. Watabaki hapa mpaka pale ambapo wametubu maisha yao yote. Basi hebu achana nao na tuondoke, kwa sababu ingawa wanajiona kama wao ni Wakristo na wanafikiria kwamba wapo katika njia sahihi ya kuelekea kwenye ufalme wa mbinguni, lakini wamezuiliwa mahali hapa kando ya mto huu na hawataweza kuvuka. Tulipopita katika mkondo huu na kwenda mbele zaidi, ndipo tulikutana na mto mkubwa sana. Ilikuwa ni mto mkubwa sana, mto mkubwa kiasi kwamba hauwezi kuona mpaka mwisho wake. Kulikuwa na watu wachache ambao walikuwa wamesimama karibu na mahali hapo. Kwa kweli nilipoona ule mto au tuseme ile bahari, niliogopa sana, kwa sababu sijazoea vitu kama hivyo. Sijazoea mito na bahari. Kwa hivyo niliogopa. Pia wakati huo Bwana aliniambia kwamba hapo ndipo mahali pangu ambapo nilitakiwa kukomea. Aliniambia hapa ndipo utakapobaki. Utabaki hapa hadi pale ambapo utaweza kuvuka mto huo. Nitabaki hapo? Nilimuuliza Bwana, kwa nini? Bwana aliniambia ni kwa sababu ya uoga. Kwa sababu unaposoma kitabu cha Ufunuo sura 21 na ule mstari wa 8 inasema kwamba lakini watu waoga, wasioamini, wapotovu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu na waongo wote mahali pao patakuwa ndani ya lile ziwa linalowaka moto na madini ya kiberiti. Hicho ndicho kifo cha pili. Mwisho wa kunukuu. Kwa hivyo Bwana aliniambia, kwa sababu ninaogopa kueneza neno lake alilonipa, kuambia watu kile ambacho alinieleza, kwa sababu ninaogopa watu, kwa sababu nina mashaka watu watasema nini kuhusu mimi. Hivyo basi nitaenda kubaki katika eneo lile hadi pale ambapo nitabadilika au nitakapotubu na kubadilisha mwenendo wa maisha yangu. Kwa hiyo kwa wakati huo nazungumza na Bwana, niliomba kimya kimya. Niliona ngazi ndefu sana kupitia kwenye ule mto. Aliniambia nitembee kwenye ngazi ile ili niweze kuvuka hadi upande wa pili ili niweze kukutana naye. Wakati Bwana aliponipatia ngazi ile ili niweze kuvuka juu ya ule mto ili kuweza kukutana naye upande wa pili, nikasema hapana. Wakati huu wote kwa nini nilikuwa nikitembea pamoja na wewe? Unawezaje kuniacha hapa peke yangu? Unawezaje kuniacha hapa na kuniambia nitembee peke yangu juu ya ngazi hii? Unajua, hiyo ni kwa sababu niliogopa tu kuvuka ule mto. Nikamuuliza, kwa hiyo nifanyeje? Lakini Bwana akasema kwamba sitaki kungojea, nitakutana nawe katika upande wa pili. Basi wakati nilipoanza kupiga hatua katika safari ile, nilikuwa nikisonga sawa tu na kulikuwa hakuna kitu cha ajabu. Lakini niliposonga zaidi, nikaona kwa mbele ngazi yangu ilianza kujikunja kuelekea kwangu. Kwa hiyo nilivyoona vile, nikajua kwamba nisingeweza kuendelea kusonga mbele zaidi, kwa sababu ngazi ilizidi kujikunja kuzama kuja kwangu. Hivyo nikaamua kukatiza safari na kugeuka. Nilipogeuka kurudi nyuma, mara kule nilipotoka ngazi pia ikaanza kujikunja kuzama nilipokuwa. Kabla sijajipanga nilianguka katika mto. Nilidondoka ndani ya maji. Kwa hivyo nilivyozama kwenye ule mto, nikaona kwamba njia pekee ya kujiokoa ni kuogelea kwa ajili ya kuokoa maisha yangu. Kwa kweli niliogelea sana siku hiyo. Niliogelea mpaka pale nilipofika ufukweni. Nilipofika pale ufukweni, nilimuona rafiki yangu Yesu akiwa amesimama hapo. Alinishika mkono na kunikaribisha. Mara moja alinikaribisha. Nikaona kila kitu katika mwili wangu kilibadilika. Vazi langu lilibadilika, vidole vyangu vilibadilika, kila kitu kilibadilika. Vidole vyangu viligeuka na kuwa kama vya glasi. Kwa kifupi ni kwamba mwonekano wangu wote ulibadilika, nikawa kama Yesu. Mara moja nikaona lango zuri mbele yangu, na kwenye lango lile kulikuwa na maandishi yaliyoandikwa kwamba utukufu na utakatifu. Lilikuwa lango zuri la dhahabu. Kwa hiyo tulipiga hatua kuelekea katika lile lango. Tulipofika pale, lango lenyewe lilifunguliwa ili sisi tuweze kuingia. Tulipoingia tu, tuliweza kuingia kwenye mitaa ya dhahabu. Nikasikia nyimbo nzuri za kusifu zikiendelea, malaika wakishangilia, tarumbeta zikipigwa hapa na pale. Kulikuwa na shangwe kubwa mahali pale, na mimi pia nikaanza kusherehekea. Wakati nilikuwa nikishangilia, kwa kweli sikuwa tena na mawazo akilini mwangu. Wakati malaika waliponiona walikuwa wakipiga magoti. Hata sikuwatilia maanani wakati wananipigia magoti, kwa sababu unajua nilikuwa nikifurahi sana mahali pale. Ndipo nikajisemea, mahali hapa ni paraha sana. Hakika nitaendelea kukaa hapa kwa sababu kuna furaha kubwa sana mahali hapa. Sitaki kuondoka hapa. Oh, haleluya! Wakati nilikuwa naendelea kujishughulisha hapa na pale, Bwana Yesu akaja akanishika mkono, kisha akaniambia, wajua fika kwamba tunatakiwa kuendelea kusonga mbele. Nikasema, hapana, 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 nina furaha mahali hapa. Nikaendelea tu kushangilia hadi pale aliponiambia twende, bado kuna kitu unatakiwa ukakishuhudie. Tuliondoka mahali pale na ndipo tulianza kusonga mbele. Tulipokwenda mbele kidogo, tuliona mwanamke mrembo sana ameketi mbele ya nyumba. Mwanamke huyo alikuwa amevalia mavazi ya Kiislamu. Nilipomuona yule mwanamama, Nilimuuliza rafiki yangu Yesu, tafadhali Bwana, je, ninaweza kuzungumza na huyu mama? Bwana akasema ndiyo, ninakupa nafasi, unaweza kufanya hivyo. Wakati nilipokwenda kwa yule mwanamke, alinikaribisha vizuri. Alikuwa na furaha kwelikweli. Alinipa kiti kizuri sana kilichotengenezwa kwa almasi. Tulihudumiwa na malaika. Malaika walikuja kutuhudumia. Tulipewa matunda kadhaa. Tulikuwa tukifurahia yale matunda na kisha tulianza kupiga soga. Nilimuuliza yule mwanamke kwamba aliwezaje kufika mahali pale akiwa kama Muislamu, kwa sababu nilimuona kupitia mavazi yake ambayo yeye alikuwa amevaa, nikagundua kwamba yeye alikuwa ni Muislamu. Wakati duniani tunaamini kwamba kwa hivyo nilikuwa na hamu ya kujua jinsi gani alifanikiwa kuja mbinguni huku akiwa ni Muislamu. Nilipomuuliza akaanza kucheka. Kisha nikamuuliza jina lake na akanitajia jina lake. Alinitajia jina lake na nikashtuka kweli kweli. Lilikuwa ni jina hasa la Kiislamu. Sasa inakuwaje Muislamu kuwa mahali hapa? Akaanza kucheka tena. Aliniuliza jina langu, nikamwambia mimi naitwa Richard. Alianza kunisimulia wapi alipokuwa anaishi na alinitajia eneo ambalo nilikuwa nikilifahamu hasa. Ni sehemu ambayo nilikuwa nikiijua vizuri sana. Kwa hivyo nilishtuka. Nilijua kabisa mahali pale ni eneo ambalo Waislamu wengi ndipo yalipo makazi yao. Kwa hiyo sikushangaa kusikia alikuwa anaishi katika eneo hilo duniani. Aliniambia kwamba alizaliwa katika Uislamu, aliolewa na Muislamu na alikuwa ni mke wa nne kwa mme wake. Akiwa duniani alifahamu fika kuhusu mafundisho ya imani ya Waislamu kwamba wewe ukiwa mke wa pili, wa tatu au wa nne ama yeyote yule, unatakiwa kutokuwa na wivu kwa wake wenza. Lakini yeye kwa sababu alikuwa mke wa nne, kila wakati alikuwa na wivu juu ya wake wenza alivyoona jinsi ambavyo mmewe alikuwa akiwatunza. Kwa hiyo aliona kwamba kwa kweli haikuwa nafasi nzuri kwake kuwa katika nafasi hiyo kama mke wa nne, tena akiwa Muislamu. Aliendelea kuniambia kwamba kwa kweli kila siku kwake kuwa mke wa nne ilikuwa ikimsumbua sana alipokuwa duniani. Kwa hivyo wakati wote alikuwa akifikiria kuhusu jambo hilo, hadi siku moja alipokuja kukutana na mchungaji mmoja ambaye alikuwa akihubiri huko mjini. Ilikuwa huko ni katika mji wa pili kwa ukubwa nchini Ghana. Mchungaji huyo mahubiri yake yalikuwa yakipinga dhidi ya mtu kuwa mke wa pili, wa tatu, wa nne au yeyote. Kwa hivyo basi yule mwanamama alikaa makini sana kumsikiliza yule mchungaji. Na hatimaye alipata maamuzi akiwa kama mke wa nne kwamba angetakiwa kudai talaka kutoka katika ndoa hiyo. Alikwenda kumweleza mume wake kwamba hangeweza kuwa tena kwenye hiyo ndoa. Alisema kwamba wakati alipomjulisha mume wake, mwanzoni mume wake hakulichukulia maanani swala hilo. Lakini ilifikia hatua fulani ambayo mume wake alikubali kutoa talaka. Walakini alipoamua kuyatoa maisha yake kwa ajili ya Kristo na kwenda kanisani, wanafamilia yake pia waliibuka na kumpinga vikali. Walianza kupingana naye kwa kuacha dini ya Kiislamu na kwenda kwenye dini ya Ukristo. Na kisha mume wake pia akaingilia kati tena. Na alimtaka aweze kurudisha kila kitu ambacho aliweza kutolewa kama mahali. Alitaka vitu vyote virudishwe kwake. Na hata ilikuwa ni mchungaji ambaye alikuwa akimsaidia wakati huo katika imani mpya hiyo ambayo alikuwa ameingia. Mchungaji wa imani hiyo mpya ndiye ambaye alikuwa akimhudumia na kumtunza pale kanisani. Kwa hivyo mambo hayakuwa rahisi kwake kifedha. Hivyo basi hakuweza kulipia lile deni. Mme wake alikuwa akiendelea kumsumbua na hatimaye alimchukua na kumpeleka mahali fulani huko mafichoni. Aliyakatisha maisha yake, akafa. Alipofariki, alijikuta yuko pale mahali ambapo mimi nilimkuta, sehemu ambayo ni mbinguni. Bwana Yesu aliikubali roho yake na leo hii yuko mbinguni kama matokeo ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndiyo maana yuko hapo.
Nilipoangalia pembeni mahali pale yule mama alipokuwa ameketi, kulikuwa na mtu mwingine. Kulikuwa na barubaru mmoja mtanashati. Alikuwa ni kijana mdogo wa kiume. Wakati nilipoenda kwa kijana huyu, nilimuuliza pia, aliniambia mambo kadhaa. Nilipomsogelea alinikaribisha na tukaanza kuzungumza kama tulivyofanya na yule mwanamama wa kwanza. Kijana huyu aliniambia kwamba alikuwa akiitwa Thomas na yeye alikuwa akitokea nchini Senegal wakati alipokuwa duniani. Kisha akaanza kunielezea ni kitu gani kilimleta mbinguni. Aliniambia kwamba kiukweli alitokea katika nyumba ya Kikristo. Walikuwa wakifanya vizuri tu katika Ukristo. Anasema kwamba alifanya vizuri na hata akapandishwa kazini, hatua ambayo ilipelekea kwamba wafanyakazi wengine pale kazini wakaanza kumfanyia juju. Na matokeo yake alipooza. Hakuweza kutembea tena. Wakati huo ambapo hakuweza kutembea tena, familia yake ilijitahidi kwa kadri wawezavyo kuweza kumsaidia ili aweze kutembea. Wakaamua kumpeleka kwa hawa mafundi, wataalamu wenyewe, waganga wa kienyeji. Lakini yeye alikataa na kuamua kutoenda huko kwa sababu Yesu Kristo amekuwa kila kitu kwake tangu utotoni. Kwa hivyo hakuwa tayari kumwacha Yesu na kupelekwa mahali kama kule. Wanafamilia walikasirishwa sana. Walikasirishwa na huo msimamo wake. Basi wakaachana na maisha yake, wakamtelekeza. Wanafamilia walipomwacha, alienda kanisani. Familia ya kanisa hilo lilimkubali. Wakakubali kumpatia eneo katika kanisa lile na akafanya makazi yake pale. Aliishi na kufanya kila kitu mahali pale. Hadi siku moja ambapo alishikwa na ugonjwa mzito na mbaya ambao ulimfanya apoteze maisha. Alikufa. Wakati alipofariki ndipo alikuja kujipata mahali pale. Alikuwa mbinguni. Ndiyo maana niliweza kukutana naye huko. Namna hiyo, msikilizaji, nikukumbushe kwamba huu ni ushuhuda wa kweli. Ushuhuda wa Bwana Richard Antwi kutoka nchini Ghana, ambaye anaeleza jinsi alivyopewa ufunuo, ufunuo ambao unahusu ziara yake huko mbinguni. Nami msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Na sasa basi tutaishia katika sehemu hiyo, lakini ushuhuda huu bado unaendelea. Hivyo basi tafadhali tukutane katika sehemu inayofuata. Barikiwa sana.